Kwenye mkutano uliowaleta pamoja wabunge wa zamani kutoka maeneo tofauti nchini, mwenyekiti wa Tume ya Mshikamano wa Kitaifa na Maridhiano Francis Ole Kaparo aliwataka wabunge hao wa zamani kuunga mkono maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kuongoza harakati za amani ili kuleta umoja miongoni mwa Wakenya.
It is important to remember where we came from. To be able to understand our problems, we must know where we came from.
And to promote national issues, to promote our nationhood, we must talk about one nation, one country, one destiny.
Kaparo alisema taifa hili lilipata funzo mnamo ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na mwaka 2008. Alisema visa kama hivyo havifai kushuhudiwa kamwe katika taifa hili linalozingatia demokrasia, maoni ambayo yaliungwa mkono na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Hassan Mohamed. Ni katika mkutano huo ambapo wabunge hao wa zamani waliapa kushirikiana na tume hiyo katika kuendeleza kampeni za umoja katika maeneo yote nchini.
Let's stand united and say, never again shall a Kenyan spill the blood of another because of politics.
The same way in which you can authorize those people who follow you to throw stones, you can also use them. You can also ask them to be cohesive and to work together. You have that power.
Matukio hayo ya hivi punde yanajiri baada ya uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuamua kushirikiana katika kuwaunganisha Wakenya. Anthony Kaikai, Darubini ya Channel 1, Nairobi.